Kweli kabisa, binadamu wote hupita kama kivuli, wao hujisumbua bure tu, wanajirundikia mali wala hawajui ni nani atakayeirithi. Hiki ni kitabu cha Zaburi 39 mstari wake unaanza pale kwa 6 unashuka. Kwa nini huyu mtu, jiulize moyoni mwako, hili neno linakupigaje moyoni? Wewe mtu unayenisikiliza, kupitia hili neno ambao umelisikia hapa, angalia zambi ambazo unazifanya. Niangalie zambi mimi ambazo ninazifanya. Kwa sababu watu wengi wanafikiriaga kwamba kwa sababu huyu mtu ni mhubiri, huyu mtu ni mchungaji, kwamba afanyagi zambi. Hapana. Neno la Mungu linasema kwamba kwa sababu makuhani wengine wote walikuwa wakitoa zabihu katika nyumba ya Mungu, walikuwa wakienda mbele, wanachukua, wanaungama zambi, wanatoa zabihu kwa ajili ya zambi za watu wa Israeli, pia na kwa ajili ya zambi zao wenyewe. Walikuwa wanatoa zabihu na kuomba msamaha na kuungama mbele za Mungu na kuchinja kwa ajili ya zambi za watu, pia kwa ajili ya zambi zao. Makuhani wote wa Agano la Kale. Hicho ndicho kilitofautisha Yesu na makuhani mengine, na ndio kwa maana akaitwa kuhani mkuu, kwa sababu yeye hana zambi, anatutolea zabihu iliyo takatifu ambayo ni damu yake, ni mwili wake. Sasa wewe na mimi ujichunguze, ni zambi ipi ambayo tunaishi, tuna struggle, inatusumbua, inakusumbua wewe, inasumbua kila mhubiri unayenisikia. Ni engo gani ambayo inakupigaka unaona kwamba hapa na sio hiyo? Kila zambi unaifanya, kila zambi wewe unanisikia, uwe ni mwenye mazambi, uwe ni mhubiri, uwe sio mhubiri, uwe unaokoka, uwe ni Muislamu, dini yoyote ile. Kitabu cha Zaburi, mwandishi anasema kwamba kweli binadamu wote hupita kama kivuli, wao hujisumbua bure tu. Yote tunayofanya ni bure tu, ni bure tu, tunajisumbua bure tu kwa kutafuta mali nyingi. Wanajirundikia mali wala hawajui ni nani atakayerisi, kwa sababu mwisho wa siku tutakufa. We will meet God one day. We will meet Jesus one day. Tutakufa na tutajua huku nyuma wanani walirisi mali zetu. Kweli tunatumika, tunaenda makazini, tuna magari, hizo ni mali. Tunapata pesa, ni mali. Familia, watoto, mke ni mali. Nyumba ni mali. Kadi zako za ATM ni mali. Lakini neno la Mungu linakuambia wanajirundikilia mali wala wajui ni nani atakayerisi. Hili neno linakukumbusha kwamba hivi vitu visikudistract. Hivi vitu visikudistract, ukamsahau Mungu, ukamsahau Yesu Kristo. Tumaini lako uliweke kwa Mungu, uliweke kwa Yesu. Na ndio kwa maana chini inasema, na ndio kwa maana huku chini ikasema kwamba na sasa ninangoja nini, e Bwana? Matumaini yangu ni kwako. Huyu mtu ameona kwamba hivi vitu vyote anavyo. Kama ni mali anazo, kama ni wanawake anao, kama ni pesa anazo, kama ni nyumba anazo, kama ni watoto anao. Lakini mwisho wa siku amejirudilia, yani ni kama amechoka. Akakuja kuona finally at the end of the day, matumaini yangu ni kwako, uniokoe. Matumaini yangu ni kwa Yesu Kristo. Huyu mtu anasema matumaini yangu ni kwa Mungu Baba aliyeziumba mbingu na nchi na wanadamu na vyote vilivyomo ndani yake. Hapo ndo kunakuwa hope.
Na ndio kwa maana mara mingi mtu ukipata matatizo, kweli sisi wanadamu tunasaidiana, tunaombeana, tunasaidiana, wengine wanatoa michango, wengine wanatoa pesa. Lakini mtu mwenye matatizo yakizidi, hata wale watu wa karibu wanaomsaidia, kwa sababu ya uzito wa matatizo, unaonaga wale watu kama wako mbali tu. Yaani hakuna mtu ambaye anaonekanaga yuko karibu katikati ya jaribu, tatizo kubwa. Utajiona kama uko wewe mwenyewe tu. Mwili unauma, magonjwa yanakupiga, mateso yanakutesa. Watu wanasumbuliwa na mapepo, watu magonjwa, watu wanatafuta watoto hawazai tena, watu wanalia hawapati majibu. Lakini neno la Mungu linakuambia weka matumaini kwa Bwana. Hivi vyote vitu huyu mwandishi ameona ni bure, matumaini yangu ni kwako e Bwana. Huko chini akasema, na sasa ninangoja nini e Bwana? Matumaini yangu ni kwako. Uniokoe kutoka kwenye maasi yangu yote. Usinifanye niwe wa kulaumiwa na mpumbavu. Huyu mtu alijitambua kwamba ijapokuwa ana hivi vyote vitu, ana mali, ana pesa, kila kitu, lakini kuna maisha anayaishi ya zambi. Kuna zambi aliifanya. Kuna zambi unaishi wewe hapo. Kuna zambi ambayo unaifanya wewe na mimi. Kuna zambi inakutafuna, inatutafuna. Ni muda wako wa kutengeneza. Mwandishi wa kitabu hichi cha Zaburi anasema kwamba niokoe kutoka kwenye maasi yangu yote. Anaomba msamaha na kutengeneza mbele za Mungu. Na wewe vile vile tafuta nafasi ya kutengeneza. Inawezekana matatizo yanakupata mengi, shida ziko nyingi, majibu yanakosa, umeombewa, umekwenda kwenye waganga. Inawezekana unaishi maisha ya zambi. Inawezekana tatizo linakupata ni zambi ulizozifanya ambazo haujaziungama bado na hutaki kuziacha. Unajua kuna watu wako katika shida na matatizo, lakini hawapendi kuacha zambi, wanaendelea kung'ang'ania mazambi yao, hawataki kutubu, hawataki kuziacha. Kuna vitu vingine vitatoka katika maisha yako siku utaanza kuungama zambi zako, siku utaziacha, siku utatubu na kumwambia Bwana akusamee. Kitabu cha Ayubu. Mungu anamuuliza Ayubu, je, utaniweka mimi kuwa hatiani ili wewe uonekane kwamba una haki? 40 mstari wa 7, mstari wa 6. Ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, jifunge viuno kama mwanaume. Mungu anamuuliza Ayubu, unajiona wewe ni mwanaume? Jipange sasa, ujifunge viuno kama mwanaume. Mimi nitakuuliza neno nawe uniambie. Wakati Ayubu anateseka, alikataa kumkufuru Mungu, alikataa kutukana Mungu, alijiweka mtakatifu mbele za Mungu, akasema mimi sijamkosea Mungu, macho yangu hayajageuka kumtazama mwanamke. Matatizo haya yanawezaje kunipata? Lakini katika kuteseka kwa Ayubu kuna mambo alikuwa analaumu, kwa sababu bobebebwa mweko, mwili ukiuma lazima kunakuwa na lawama fulani fulani ambazo mwanadamu anazitoa kwa Mungu. Sio vizuri ukiumwa unaanza kumlaumu Mungu, hapana. Mungu akamuuliza Ayubu, je, mstari wa 8, mimi nitakuuliza neno nawe niambie. Je, hata hukumu yangu utaibatilisha? Mungu anamuuliza Ayubu, wewe utanipangia hukumu yangu utaibadilishaje? Wewe Ayubu, una uwezo wa kubadilisha hukumu yangu? Je, utanitia mimi hatiani upate kuhesabiwa haki? Mungu anamuuliza Ayubu, utanitia mimi Mungu hatiani? Mimi Mungu utanitangaza kwa watu kwamba mimi ni mwenye makosa, wewe Ayubu, ili wewe uonekane kwamba una haki, ili tu haki yako ujione kwamba unajitetea, uko sawa, upaswi kuumwa.
Kwa hiyo unataka kuwaambia watu kwamba mimi Mungu nimekukosea. Kwa hiyo Mungu hapa alikuwa anamuonesha Ayubu kwamba, acha nisome Biblia Kibembe. Biblia Kibembe inaweka hapa vizuri. Longe mwene ombe anakya ula Ayuba menyaka ashibwela webino shimana ite mlomyana wa ukumana na ongya ole chino ndo chibwa chino otocha aole msoshi ite niboshile bolole. Yani Mungu anamuuliza Ayubu, ole msoshi nte niboshile bolole, yani wewe nguvu zako ni kama za kwangu ili mimi nionekane kama mimi siko mwenye haki. Ibe aine mbolobi na obe mbolole. Mungu ale motocha Ayuba. Ibe aine mbolobi na obe mbolole. Yani Mungu anamuuliza Ayubu, ina maana wewe utaniweka mimi nionekane ni mbaya ili wewe kwa sababu una laumu laumu uonekane wewe ni wa haki. Bwana akamwambia Ayubu kwamba utaniweka mimi hatiani ili wewe uonekane kuwa ni mwenye haki. Hayo ni maswali ambayo Mungu anakuuliza wewe unayenisikiliza. Hayo ni maswali ambayo Mungu anakuuliza wewe unayenisikiliza na mimi. Kwa sababu ya wingi wa matatizo, kwa sababu ya shida unazozipitia, utafika hatua ya kuanza kumweka Mungu hatiani ili wewe uonekane una haki. Kwa nini tu sifumbe kina chako na kuanza kumtafuta Mungu na kuomba msamaha kwa makosa yote unayofanya? Ayubu akasema kwamba nimekosa. Ayubu alianza kusema huko juu, nimekosa, nimesema sana, nimejikuta nimesema, lakini sitarudi tena kusema Bwana. Ndio kwa maana Mungu alimkumbuka tena Ayubu, akamrudishia vitu maradufu. Mungu akaona Ayubu ni mwaminifu, hakumwacha Mungu hata kipindi cha shida, isipokuwa tu bule bulawama budogo budogo. Lakini Ayubu alipita mitihani mizito na akashinda. Wewe na mimi, ni mitihani gani tunayopitia? Tujifundishe kwa Ayubu. Neno la Mungu linasema katika Ezekieli 14:14, hajapokuwepo Danieli na Ayubu katika nchi ile ambayo nitataka kuiadhibu kwa sababu ya haki yao, au watu wanaweza wakajiokoa nafsi zao, lakini ile nchi naweza nikaiharibu. Mungu akamkumbuka Ayubu, akamuita Ayubu alikuwa ni mwenye haki, alikuwa ni mtumishi wake, mpaka anamwambia Ezekieli, hata kama Danieli angekuwa katika nchi hii, hata kama Ayubu angekuwa katika nchi hii, mimi Mungu nisingewaangamiza wao kwa sababu ya haki yao, lakini ningeangamiza nchi hii. Kumbe Mungu alimjua Ayubu kwamba alivumilia mengi.